Ni kumpendeza Mungu, kutafuta sana ya Mungu yaliyoko juu. Tafuteni sana yale yaliyoko juu, sio yaliyoko duniani. Tafuteni kujua mapenzi ya Baba yenu. Tafuteni kujua mambo ambayo Mungu anataka utende kwenye maisha yako. Tafuteni sana amani na utakatifu na haki na watu wote. Jifunzeni kutenda yaliyo mema, mtakuwa wanafunzi wa Yesu. Jifunzeni kushika sana utakatifu, mtaitwa wana wa Mungu. Patanisheni watu, saidieni watu. Mwanafunzi akikuta mtu ana shida atamsaidia. Lakini mtu mwenye tabia ya ulokole, kwa mfano andika mlokole ni mtu wa namna gani? Mlokole ni mtu wa namna gani? Useme mlokole, ajua ni mlokole, mlokole bwana. Neno kuokoka au mlokole ni neno hili lilianzia miaka ya karibu karibuni hapa. Kuna watu wakaanza kuitwa waliokuwa na sala wakaanza kuitwa warokozi. Wale ndugu zangu watu wa Bukoba mtanielewa. Walianza kuitwa warokozi, baada ya hapo ikatafutwa mara ikaitwa walokole. Maana yake ni kundi la watu ambao walikuwa na sala. Wanavyoomba wanaonekana wanaomba kwa sauti. Watu wakajaribu kutafuta namna ya utaratibu wao, wakaonekana hawa ni walokole, hawajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo nasikia makanisa ya kirokole, Wakristo wa kirokole. Na hapa imeletwa kama vile kitu kinaitwa uamsho. Amina. Hawa ninaweza kuwaita ni wanauamsho. Hawa watu hawakubali kushindwa. Hawa watu wana imani kali. Amen. Hata kuamsha milima. Lakini neno kuokoka limeanzia katika sehemu ya Antiokia, Pisidia ya Antiokia huko Israeli, ndio ilianzia neno ulokole au kuokoka. Ni watu waliokuwa, tafasiri yake iko kwenye kitabu cha Marko 16 mstari wa 16 mpaka 18, na ningependa tuisome. Na hapo Matendo pia hapo inasema waliokuwa wameokoka walikuwa sehemu mahali pamoja wakimega mkate. Waliokuwa wameokoka maana yake ni watu wanaookolewa. Lakini tafasiri nyingine hapo kama naweza kusoma hapo iko kwenye mistari 24 10, 11, 10 hadi 11. Inajaribu kueleza ukifikiria siku ya tatu kitabu kidogo, lakini waokoe na kuokoa ni mtu kuokoa. Maanake kuokoka ni kukiokoa kitu kilichokuwa kinataka kuteketea au kinataka kwenda na maji au ni kitu kilikuwa kinasombwa na maji au ni kitu chochote kibaya au kimetumbukia ukakiokoa. Inapokuwa kimeokoka ndio kimeokolewa. Na hapa kinaanza na Marko 16 tusome. Ehe. Karibuni. 1, 2, 3, wote kwa pamoja. Hapo tumetosha. Aaminie na nini? Hapo kuokoka kunaanza na pointi ya kuamini. Watu wenye imani kali wakuamisha hata milima. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa kuokoka, neno kuokoka linakuja kwenye pale mtu anapoamini. Ukiamini alafu ukabatizwa, wewe umeokoka. Hiyo ni safari, ni hatua ya kwanza ya kanuni ya mtu anayeokoka, aliyeokoka au neno ulokole. Watu wengine wanaweza kuwaita kama watu waliochanganyikiwa, watu wengine wanaita kama ni watu ambao wameruka akili, lakini haiko hivyo. Ni kwa sababu ya tafasiri mbalimbali ya vitabu mbalimbali na watu tofauti tofauti na wenye haiba mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko namna hiyo, aminie na kubatizwa utaokoka. Halafu hao watu sasa inaanza kuonyesha ishara au dalili za kujua mtu ameokoka. Unataka kujua kama umeokoka? Unataka kujua? Kama unataka kujua, kunyosha mkono wako juu nione kama unataka kujua kama umeokoka na wewe. Haya, turudi kwenye andiko hilo hilo. 16 16 nenda mpaka 18. Marko. Ikiwa naelekea ukingoni, tukaweze kufanya maombi ya shukrani.
Na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zinafuatana hao waaminio. Kwa jina langu namba moja watatoa pepo, na kwa namba mbili watasema kwa lugha, alafu wana uwezo wa kushika nyoka, alafu hata kinywa pombe au juisi yenye sumu haitawaua kabisa. Alafu atakuwa na uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa, na wale wagonjwa wataanza kuwa wazima. Si makofi sasa? Alafu ukimaliza kujipigia makofi, jiangalie, je, kwako hizo sifa zipo hata moja wapo? Nasema na wewe sasa, tumeona hapo na ishara hizi zitafuatana na hawa waaminio. Kwa jina langu watasema kwa lugha mpya. Waaminio wataokoka wakibatizwa, wasipoamini watahukumiwa. Lakini hawa waaminio sasa wale walokole watasema kwa lugha mpya, si ndio? Hebu angalia na hapo unasema lugha gani? Kiingereza au Kirumi au lugha gani unasema? Bwana asifiwe, ndio lugha mpya. Ala, namna gani hapa? Kumbe Bwana sio lugha mpya tayari. Watasema kwa lugha mpya, alafu atashika nyoka. Hebu naomba angalia hapo vizuri kuliko. Eti askofu wa Bwana, umewahi kushika nyoka kweli? Kashika. Ilikuwa kutambua ukaishika. Ukaitupa. Ilikuwa kutambaa kwenye mkono wako. Lakini ukiifuata uishike kwenye mti au kwenye ardhi utaitoka. Nyoka ya kukimbiza kama ukitaka panzi. Ni ngumu. Sasa Biblia andiko la sheria hapa. Naomba niseme kitu hapo ukiwa nataka nikusaidie uelewe mtu aliyeokoka. Hapa ninaomba uchukue 50 akilini na 50 mfukoni. Tunaelewana? Ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba nyoka ni nyoka. Andiko linaua na andiko linauisha. Roho wa Mungu anauisha. Andiko, maneno yanaua. Nisikilize, maneno yanaua. Roho ya Mungu inauisha. Neno linajenga. Amina. Utashika nyoka, utakunywa sumu. Bali niwahi kusikia mtu fulani miaka nyuma amesema anataka anakoroga sumu. Hana. Akakoroga kitu hapa kando. Lakini aseme nataka nife, anakunywa ili aanze kufa kidogo kidogo. Sasa sikiliza, andiko limembeba limemtupa. Kuna mtu anaweza unajua leo tuna walokole ambao wananyofoa maandiko kwenye Biblia, wanasema imeandikwa hii ya kwangu, hii ya kwangu, hii ya kwangu, hii ya kwangu. Ananyofoa alafu na anatembea nayo. Imeandikwa takanyaga, nyoka, takunywa sumu, haina vizuri. Vitakuzuru. Umelitumia sivyo sahihi mahali pake. Amen. Andiko linasema utakunywa sumu, maana yake kama watu wamekutega sumu mahali na hujui Mungu atakufunulia, ndio Mungu atafanya maarifa ya kukutegua hiyo sumu. Tumpigie Yesu makofi. Ulikuwa unatembea, wakaweka mauchawi yao, akikanyaga hapa ateguke au kilema. Malaika anaenda anafanya ile dawa zisizo na nguvu na kanyaga tu naenda. Aliyetega anakuwa unatembea, unatembea. Halafu nashangaa aliyekutega anakuuliza vipi? Unaendelea vipi miguu yako? Anataka kujua zile dawa zimekuweza au vipi? Unaendeleaje? Familia yako nzima na fulani je, mliopita ile njia, anataka kujua dawa zake zimefanya kazi. Kumbe wewe ulikuwa na Yesu kuanza safari, sema kwa jina la Yesu safari yako ikawa njema, chochote kibaki pale kushindwa. Malaika alisikia akapeleka ile neno. Kwa Mungu akasimama na mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Unategua, anasema tunaenda kuua fulani. Unashangaa usingekuwa unapanda gari uende, sio na unaacha gari unaenda kwa gari nyingine. Mungu anakuepusha. Wanangoja gari yako haioni, wanangoja utakuja umesema unakuja hawakuoni. Kumbe umeshapita muda mrefu. Mungu ametegua namna hiyo, akakupeleka mahali penye ulinzi wake. Unaishi na watu mnakaa nao gari, wanapanga njama, tumuondoe kazini. Tumuondoaje? Tupige sumu. Anakuwa anakufa kidogo kidogo, anapoteza kumbukumbu. Unakunywa kile kitu kama ni soda, kama ni nini kwenye vikao, au upotezi akili wala nini, uko mpaka yaani uko tena umekodoa macho tunasikiliza.
Wanataka baadaye utaanza kusinzia ili onekane umepoteza sifa za kipawa kwa mujibu wa usajili wa uajiriwaji. Wanaona mtu unaendelea kupoteza maisha. Nataka kusema leo, chochote kilicho kati yako kimeteguliwa kwa jina la Yesu. Chochote maadui anachokutegea kimeshindwa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyepanga mabaya ameshindwa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekuhukumu usimalize mwaka anasema imeshindwa kwa jina la Yesu. Aliyekutega siwe kuwe kidogo kidogo tarehe 31 akate yeye na ukanyanyuke kwa jina la Yesu. Anayeshinda shimo tumbukie atumbukie mwenyewe. Anayepanga mitego yake anase mwenyewe kwa jina la Yesu. Mungu yuko kazini akatimiliza kwa mtoto wake aliyeokoka. Amina. Kama angekuwa sio Bwana juu yako, leo tungeongea na wewe habari zingine hauko duniani. Ule ugonjwa ungekubeba, ile ajali ingekubeba, ile mitego iliyopanga maadui zako wangekumaliza, lakini Mungu alisimama mbele yako. Mungu alituma malaika wake mbele yako. Walikuja kwa njia moja, akawatawanya na kimbia. Walipanga ajenda juu yako, Mungu aliharibu mawazo yao. Walishindana wewe, hawakushinda, maana aliye upande wako ni mkubwa kuliko aliye upande wako. Shika chako mkono, mwambie usiogope, wewe ni shujaa Bwana. Shika chako mkono, mwambie usiogope, wewe ni jembe la Bwana. Haleluya, haleluya. Sema lazima kieleweke mwisho wa mwaka huu. Sema lazima kiwezekane mwisho wa mwaka huu. Lazima mipango yangu ikamilike mwisho wa mwaka huu. Chochote kilichokutegea maadui zako kikaharibika kwa jina la Yesu. Waliopanga huko kwa kugonga gari watagonga wao. Waliopanga kupita kwenye gari lako wapinduke wao. Waliopanga kumwagia kwa kinywa cha kumwagia washindwe wao. Walioandaa mkono ya uharibifu kuua kwa njia ya radi wakafe wao kwa jina la Yesu. Wakituma laana watupe wao kwa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Anasema sasa wakati tunakwenda sasa tutumie radi ionekane.